Genge la wahalifu kutoka kaunti ya Siaya limekuwa likiwakosesha usingizi wakazi ambao kwa wiki kadhaa wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa usalama. Kisa cha jana usiku kimewatia kiwewe wakazi ambao sasa wanataka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya genge hilo. Kulingana na ripoti, Mama Beatrice Atieno mwenye umri wa miaka 55 aliuawa baada ya kuvamiwa na genge hilo kwa mapanga, huku mpwa wake akibakwa.
Sasa nilishtukia tu saa 12 kamili simu ikilia, kuangalia nikapata ni msichana. Kaniambia, "Mama, tumepata shida."
Nilifika hapa nilistuka. Niliona Beatrice amewekwa kwa gari, amefura mwili, damu mwili ni damu tupu. Nikiingia kwa nyumba, nyumba imejaa damu kila mahali.
Wakitembelea eneo la mkasa, maafisa wa upelelezi wamebaini kuwa genge hilo lisilopungua watu wanne liliingia nyumbani kwa mhasiriwa kimabavu na kutekeleza unyama huo. Msako mkali umeanzishwa. Jijini Nairobi, huzuni ilitanda eneo la Kangemi baada ya mama kuwaua wanawe wawili na kisha kujitoa uhai katika bwawa. Mama huyo anadaiwa kufika katika eneo la bwawa hilo akitumia pikipiki akiwa amewabeba wanawe wawili, kisha akamrusha mwanawe wa miaka 8 katika bwawa, alafu akajirusha katika bwawa hilo akiwa na mwanawe wa pili aliye na umri wa miaka 2 mgongoni. Watu waliokuwa karibu walijaribu kumwokoa bila mafanikio. Alifariki na wanawe wawili walipokuwa wakikimbizwa katika hospitali ya Mbagathi.
Unajua kuna shamba za watu huku hivi. Sasa tukadhani ni kama amekuja tu kulima, unaona. Sasa kidogo unaona anarusha mtoto kwa maji, pia akajirusha ndani.
Kwengineko, mwanamume mwenye umri wa miaka 33 amefariki baada ya kuteketea akiwa chumbani mwake mjini Busia. Inaarifiwa kuwa marehemu ambaye ametambulika kama George Otieno alifika nyumbani kwake jana jioni akiwa mlevi chakari. Wenyeji wanashuku mhusika alivuta sigara usiku wa manane akiwa mlevi, jambo linalohofiwa lilisababisha moto huo ambao uliteketeza chumba hicho na kusababisha kifo chake. Hata hivyo, polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo halisi.
Bila alirudi kama amelewa na amerudi na sigara. Nikaambia George, usiende, usikunywe sigara na umelewa. Siku nyingine utachomeka. Wacha kunywa pombe na unakunywa sigara, utachomeka, utakuwa jifu.
Busara Naman, K24 Weekendi.